Jeshi la Ukraine laripoti kwamba hawajawahi kushuhudia umwagaji damu uliofanywa na Urusi katika vita huko Ukraine zaidi ya ule uliofanywa huko Bakhmut wakati wanaondoka katika eneo hilo, hasa wakishuhudiwa vipigo kutoka kwa kundi la Wagner na wanajeshi wachache wa Urusi. Zaidi endelea kuwa nami ni kujuze kwa undani. Jina langu ni Adam Hussein kupitia katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Vikosi maalum vya Urusi vimeendelea na mapambano huko katika maeneo ya Bakhmut, lakini pia katika maeneo mengine yakishuhudia urushwaji wa makombora katika eneo mbalimbali. Lengo kuu la mashambulizi ya Urusi mashariki mwa Ukraine tangu majira ya joto yaliyopita ni kuhakikisha wanayaondoa majeshi ya Ukraine ambayo yalikuwa yakiendelea na mashambulizi dhidi yao. Pambano hilo limekuwa pigano refu zaidi na baya zaidi la vita kwa pande zote mbili, hasa katika eneo la Bakhmut. Vita vya umwagaji damu ambavyo havijawahi kushuhudiwa katika miongo ya hivi majuzi vinafanyika katikati mwa maeneo ya jiji, hasa katika eneo la Bakhmut, alisema Serhiy Cherevati, msemaji wa kamandi ya jeshi la mashariki mwa Ukraine. Askari wetu wanafanya kila kitu katika vita vya umwagaji damu na vikali ili kupunguza uwezo wa kupambana na adui na kuvunja ari yake, aliambia kituo cha televisheni cha 1+1. Kila siku katika kila kona ya jiji hili wanafanya hivyo kwa mafanikio. Wakati huo huo, Warusi wanadai maendeleo huko Bakhmut na kwamba wameshayakimbiza majeshi yao. Siku ya jana Jumamosi, Ukraine ilitangaza kuyaondoa majeshi yake katika eneo la Bakhmut kutokana na mashambulizi mengi yanayofanywa na Urusi kwa kushirikiana na vikosi vya Wagner. Vitengo vya mashambulizi vya Wagner vimefanikiwa kusonga mbele na kukamata wilaya mbili kwenye viunga vya kaskazini na kusini mwa mji, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema katika muhtasari. Imeongeza kuwa vitengo vya askari wa miamvuli wa jeshi la Urusi vinaunga mkono madai hayo kwa kurudisha nyuma vikosi vya Ukraine pembezoni. Hata hivyo, taarifa za kiintelijensia tangu siku ya Ijumaa zilieleza kwamba wanajeshi wa Ukraine walilazimika kuachia baadhi ya maeneo huko Bakhmut, huku Urusi ikiendelea na mashambulizi mapya kwa mizinga mikali katika siku mbili zilizopita. Huzuni isiyoelezeka katika eneo la karibu la Slovianski ambalo liko umbali wa kilomita 45 sawa na maili 27 kaskazini magharibi. Maafisa wa Ukraine walisema kuwa timu za uokoaji zimeopoa miili ya watu wawili zaidi kutoka chini ya vifusi vya nyumba iliyogongwa katika shambulio la makombora la Urusi na kusababisha vifo 11. Kulingana na maafisa wa Ukraine, makombora 7 ya Kirusi yalipiga majengo matano, nyumba tano na jengo la utawala katika shambulio la Ijumaa. Idadi ya hapo awali iliripotiwa kwamba waliofariki ni 9, akiwemo mvulana wa miaka 2 ambaye aliokolewa kutoka kwenye kifusi lakini alifariki baadaye akiwa njiani kupelekwa hospitali, na 21 walijeruhiwa. Mama wa rais wa Ukraine Olena Zelenska alisema rambirambi zake kwa familia ya mtoto huyo wakati wa huzuni isiyoelezeka. Anasema Rais Volodymyr Zelensky alilaani Urusi kwa kushambulia kikatili majengo ya makazi na kuua watu mchana kweupe. Maafisa wa Ukraine walisema waokoaji huko Slovianski walikuwa wakiendelea na msako wa kuwatafuta watu watano waliosalia kwenye mabaki ya jengo la ghorofa pamoja na wakazi wa vitengo vitatu ambavyo viliripotiwa kutoka. Wakati huo huo, jeshi la anga la Ukraine lilisema hivi karibuni kuwa nchi hiyo itakuwa na silaha za kujaribu kuzuia mashambulizi ya Urusi kama yale yaliyofanyika siku ya Ijumaa. Uwasilishaji wa mfumo wa ulinzi wa anga wa Patriot ulioahidiwa na Marekani ulitarajiwa nchini Ukraine wakati fulani baada ya Pasaka. Msemaji wa jeshi la anga la Ukraine Yuri Ihnat alisema nchi hasa ya Wakristo wa Orthodox inajiandaa kuadhimisha Pasaka siku ya Jumapili, lakini mashambulizi yamekuwa ni mengi mno ya Urusi. Sasa hatujui wao wanasherehekea Pasaka au wanafanya mashambulizi. Akizungumza kwenye runinga ya serikali ya Ukraine, Ihnat alikataa kutoa ratiba sahihi ya kuwasili kwa mfumo wa kujihami wa makombora, lakini akasema umma utajua mara tu ndege ya kwanza ya Urusi itakapotanguliwa. Ujerumani na Uholanzi pia zimeahidi kutoa mfumo wa Patriot kila moja kwa Ukraine. Kwa kuongeza, mfumo wa kuzuia makombora wa SAMP/T Uliahidiwa na Ufaransa na Italia unapaswa kuingia Ukraine katika siku za usoni. Kulingana na Ihnat, kwa upande wa kidiplomasia, Rais wa Brazili Luiz Inacio Lula da Silva amesema Jumamosi kwamba Marekani inapaswa kuacha mara moja kuhimiza vita nchini Ukraine. Alipokuwa akikamilisha ziara yake ya serikali nchini China, aliutaka Umoja wa Ulaya kuanza kuzungumza kuhusu amani. Zelensky kwa upande wake amesema hatajadiliana na Urusi mradi tu Rais Vladimir Putin yupo madarakani, na Jumamosi alisisitiza nia ya Ukraine ya kujiunga na NATO haraka iwezekanavyo. Kiev ingehitaji dhamana madhubuti ya usalama kabla ya hilo kutokea, alisema, lakini hakutoa maelezo. Urusi ilikuwa imesema mwezi huu kwamba inataka mazungumzo yoyote ya amani kuhusu Ukraine yazingatie kuunda utaratibu mpya wa ulimwengu. Moscow imesema kwa muda mrefu kuwa ilikuwa ikiongoza mapambano dhidi ya utawala wa Washington kwenye jukwaa la kimataifa na inasema mashambulizi ya Ukraine ni sehemu ya vita hivyo. Hata hivyo, katika kipindi hiki Urusi inaendelea kupambana huko nchini Ukraine na lengo lake ni kuhakikisha inafanya vema katika uwanja wa vita. Kadhalika aliwahi kuzungumza miongoni mwa viongozi wa kijeshi wa Urusi aliyeko huko Ukraine akisema kwamba huu ni wakati wa kuhakikisha Urusi inapata ushindi katika vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine. Aidha, ameongeza kwamba hata wanajeshi wa Ukraine ambao wanazidi kuongezeka kwa kupewa sapoti kutoka katika nchi za magharibi, lao wataendelea na mapambano haya, watahakikisha wanaimaliza vita kwa ushindi mkubwa na kuyachukua maeneo yote, na kwamba Ukraine haitaweza kuyarejesha tena maeneo ambayo yapo chini ya utawala ama ya majeshi ya Urusi. Katika vita hivi vya Urusi na Ukraine, hasara iliyopatikana kwa majeshi ya pande zote mbili ni kubwa. Hata hivyo, inazidi kuongezeka kadri vita vinavyozidi kuendelea, hasa katika maeneo ya Bakhmut ambayo Ukraine imeeleza kupoteza wanajeshi wake kwa wingi, ikishuhudia na kusema kwamba hawajawahi kuona mapambano katika vita hivyo tangu kuanza kama yale yaliyofanyika kuanzia Ijumaa na Jumamosi. Katika upande wa Urusi wenyewe wamesema ingawa wamepoteza wanajeshi wao, lakini bado moto uko pale pale. Mapigano makali yatapamba moto katikati mwa mji huo wa Bakhmut mashariki mwa Ukraine, ikiwa vikosi vya Ukraine vitaendelea kufanya mashambulizi kupelekea upande wa Urusi. Vikosi vya Urusi na Ukraine vinasema, huku upande wa Urusi ukidai mafanikio zaidi katika uwanja wa vita katika eneo hilo ambavyo vita vimedumu kwa muda mrefu na vilimwaga damu nyingi zaidi katika maeneo mengi huko nchini Ukraine. Lakini Ukraine inasema kwamba kundi la Wagner la Urusi ndilo ambalo linaongoza mapambano katika eneo hilo la Bakhmut na kwamba linapata msaada kiasi kutoka kwa wanajeshi wa Urusi ambao kwa kiasi fulani wameweza kuwadhibiti, na wakati huu hawaoni njia nyingine isipokuwa kuwaokoa wanajeshi wao ambao wamesalia katika eneo hilo la Bakhmut, na kwamba maeneo mengi ya Bakhmut ambayo yako chini ya Urusi wameamua kuyaachilia, na hivyo eneo lote huenda likawa huru katika siku za hivi karibuni. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndiyo yanayotokea wakati huu, lakini kubwa ni kile wanajeshi wa Ukraine walichosema kwamba hawajawahi kupata mashambulizi kama yaliyotokea huko Bakhmut. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Dam Hussein.